Magonjwa yasiyoambukiza, na hapa tunazungumzia magonjwa kama kisukari, tunazungumzia shinikizo la juu la damu, tunazungumzia saratani, tunazungumzia magonjwa ya damu kama selimundu au sickle cell, kwamba magonjwa haya yamekuwa yakiongezeka nchini mwaka hadi mwaka. Tafiti zilikuwa zinaonyesha kwamba asilimia 26 ya watu wazima wana tatizo la shinikizo la juu la damu ambalo ukiangalia ni kama watu milioni 5 hivi. Zaidi ya asilimia 9 ya watu wana tatizo la sukari ambalo ukiangalia kwa namba ni takribani watu milioni 1 kama na pointi 2. Lakini tuna visa vipya vya saratani nchini, visa 42,000 kwa mwaka. Na pia tuna watoto wanaozaliwa na changamoto ya sickle cell takribani 11,000 kwa mwaka. Magonjwa haya mengi yasiyoambukizwa, ukiacha yale ambayo yanasababishwa na changamoto za vinasaba kama sickle cell, mengi ya hayo yanasababishwa na mitindo isiyofaa ya maisha, hasa ya ulaji. Mitindo hii isiyofaa inachangia kwa takriban asilimia 80.
Kwa hiyo leo Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na TDA, Tanzania Diabetic Association, wameweza kutufundishia watumishi 360 kutoka mikoa mitatu ya Singida, Kilimanjaro na Arusha kwa ngazi ya kituo cha afya na pia zahanati. Kwa hiyo tuna madaktari na wauguzi ambao wamefundishwa hapa na inaenda sambamba na uimarishaji wa miundombinu katika hivi vituo.
Baada ya kuchukua mafunzo na kuelimisha, tutarudi katika jamii yetu kwenda kutoa elimu stahiki juu ya magonjwa yasiyoambukizwa na ni namna gani ambavyo yanagharimu sana maisha ya Watanzania wengi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumepewa mafunzo, tutaenda kuangalia kwamba ni namna gani wanaweza kujikinga nayo, lakini pia wale ambao wameshaathirika, mfano ambao tayari wana kisukari, pressure, ni namna gani wanaweza wakaondokana katika hiyo shida.